Guys, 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 we, hii dunia iko na mambo. Hii dunia ina vituko, my people. Sasa my people, mi nimewatch hii video
You've been the best man in the whole world kwangu. And I guess you deserve this. So Dad, will you marry me? Please, Dad.
Yes, I will marry you.
Surely.
Mpira
Mbona unalia?
Unaona?
nilikupatia.
Kwa nini mnaletea tabia za maumbo hapa?
Hapana mam, si tabia za maumbwa. Wewe mwenyewe umeshindwa kuchunga bwana wako. And
Kwa hivyo wewe ndio unafaa kuchunga baba yako. Hata usikia aibu ukiniambia hivyo nani Pinky?
yeah.
Mimi nilikufanyia nini ndio ufike hiyo kiasi ya kuoa msichana wetu dunia?
And mom, you know what? There's another surprise for you.
What?
Unaona mtoto mwenye anashindanga amezunguka kwa compound yako? Ni son wake.
Wa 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 wa.
Yeah.
What?
nikasema he, we, Mungu ashuke tu, kwa sababu where we are heading I don't know, ni Mungu tu na maombi. So my people, this video venye nilikuwa ninaiwatch, niliwatch with a lot of emotions, kwa sababu I felt it for that mother. Huyu mwanamke nilimuhurumia, for sure nilimuhurumia, kwa sababu unaona, lakini tena kwa njia ingine sijui sisi kama wazazi, I think sijui ni wazazi wana fail ama ni dunia tu ndio imeharibika ama what is it? Kwa sababu mimi nikikumbuka vizuri wakati ambapo tulikuwa tunalelewa, tuseme ile maadili ya kitambo. By the way, maadili ya kitambo ilikuwa inasaidia sana. Ulikuwa unapata hauwezi pita na nguo miniskirt mbele ya baba yako. Hauwezi pita na miniskirt. Na miniskirt ilikuwa nguo gani? Yenye imepita magoti, yenye imepita magoti kidogo ama yenye iko kwa magoti, hiyo inajiita miniskirt. Na ile nguo yenye ulikuwa unafaa kuvaa ni yenye imepita magoti imesonga chini. Unaona? Hiyo ndio nguo yenye ulikuwa uko supposed to kuivaa. Na bado hiyo nguo pia unaweza funga hadi leso ndio uende ukutane na baba yako. Na ilikuwa ni kama sheria kwa sababu sasa hiyo ndio iko. Unaona? Aya, unapata penye ulikuwa yani ndio ukutane pia na baba yako, lazima mama yako akutume, shika hii kitu pelekea baba ya. But ile tu ya kuamka tu, hi daddy, sijui nini, I don't know, hizi vitu za wazungu hizi. Oh hi papa, sijui vitu kama hizo. Haungefanya. Una hug baba yako kama nani? Utaweza pigwa unless uko boarding. Na ndio umekuja. Na ndio hata umuhug. Sijui. Kwanza msichana huwezi mhug. So ilikuwa sasa ikakuwa kama it is culture now. Unaona? Sasa ni kama tu sheria sasa iko, lazima mkuwe na space na baba yako. So this time round unapata hakuna ile space na baba yako. Unapata hata mama anaamka asubuhi anaacha mtoto wake na baba yake. Msichana anaamka huko anakuja na biker. Inaitwa biker short. Anakuja na biker short amevaa, imefika hapa, na that biker short ndiye anataka atembee nayo kwa nyumba na crop top, unaona, tumbo cut. Anataka azunguke nayo kwa nyumba round. Alafu unataka kuniambia kabisa shetani naye ni muongo? Alafu kumbuka mwanaume tu ni mwanaume. Unapata anapata chance hapo, mama hayuko, ameapishwa na msichana, ngozi ya msichana laini, eh? Ako smart, akimwangalia hivi anamuadmire tu, eh? My people, yani imefika mahali unajua kitu yenye inafaa isaidie wakati huu especially kwa hawa watu wakubwa, as in kama baba yako, eh? The opposite sex, unaona, kama maankles zako, kitu yenye inafaa isaidie tu ni kuficha uchi, unaona. Na unapata mpaka mzazi anakuwa convinced, anakuwa convinced sasa kabisa, anasema ai, na sasa kuliko niende nitafute wale wengine huko kwa bar, sijui penye watani heartbreak, si afadhali huyu. Naye msichana pia anakuwa convinced, my dad cannot heartbreak me. Unaona, yani inafika mpaka point mnaoana, anaoa, anakuwa yani mi naye imekuwa kali. Imagine hapo kitambo haungefanya kitu kama, ingekuwa abomination. Kwanza ingesikika tu ati umezaa na mtu wa ukoo, Ukoo mmoja, unaona?
Ati hii ni ukoo mmoja, kama hii ni ukoo ya Wasaniaga, umeolewa kwa huyo ukoo, abomination. Huyo mtoto utamwacha kwa hospitali ama mumpeleke children's home ama mtoe mimba. Hiyo ndio ilikuwanga sheria kitambo. Lakini right now unapata huyu kama huyu mama analea mjukuu ambaye sijui tutamuita mtoto wake ama tutamuita aje, juu ni mjukuu wake, ni mjukuu wake, lakini ni mtoto wa bwana yake. We, my people, hii ndio inafanyanga watu wanakufa haraka. Hmm? Kwa sababu hii kitu inaweza fanyika aje? Hmm? Yaani watu hawana conscience kabisa, hawana ile utu, hawana ile sijui ni akili mbaya wako nayo ama ni nini, sijui ni tamaa, sijui ni temptation. Sasa guys, hiyo tutaita nini? Is it temptation? Tamaa? Akili punguani? Ama what is it? Yaani inafika tu to a point the child is so, yani ati "Dad, will you marry me?" Guy, yani anafika tu anakuwa tu na ile confidence sasa yeye ni rival wa mama yake. Hmm? Anakuwa na ile confidence ya kwamba yeye ni rival. Yaani mama yako akutafutie bwana. Mama yako akutafutie bwana akuletee. Hata kama anakutreat vizuri. Mama yako akutafutie bwana akuletee. Na sasa huyo bwana akikufa, utabaki aje? Aufikirie hata bwana akikufa. Hmm? Kwa sababu yes, ni mtu mkubwa, akikufa, what will you do? So my people, wacha, the world is evil, but only prayers can help. Wacha every step, everything that we do, we include God. Mungu atatusaidia kuepuka na tamaa na hizo majaribio zote, and all shall be well. My people, consider subscribing, consider sharing and liking my videos. Bye bye for now.